Nyingine, ongezeko la athari za mafuriko zimezidi kushuhudiwa huku serikali ya kitaifa ikinyooshewa kidole cha lawama kwa kile viongozi wanachosema ni kutoweka mikakati kabambe ya kushughulikia janga hili licha ya kuwa na taarifa ya mapema ya uwezekano wa taifa kushuhudia mafuriko pamoja na mvua ya El Nino. Viongozi kutoka kaunti ya Wajir sasa wameitaka serikali ya kitaifa kujizatiti zaidi katika kushughulikia dharura hii ambayo imeathiri kaunti 35. MoigeWilliam na uketo wa taarifa hiyo.
Mzee Mudhoi Kiritu hana lolote la kutabasamu. Amepoteza mifugo wake wote kufuatia mafuriko yanayoendelea kushuhudiwa katika eneo la Mwingi, kaunti ya Kitui. Kulingana na Kiritu, kwa zaidi ya miongo 3 amekuwa mkazi wa eneo hili ila hajawahi kushuhudia tukio kama hili la mvua kusababisha hasara kama aliyopata.
Mbuzi zangu zilichukuliwa na maji, ng'ombe, mbuzi na punda na kuku na chakula na nguo zangu, hata nguo za kujifunika sina.
Kwingineko jijini Nairobi, viongozi wa kaunti ya Wajir wakiongozwa na Gavana Ahmed Abdullahi wameshuhudia kusafirishwa kwa kutumia ndege kwa dawa, akisema hali si hali katika kaunti ya Wajir, kwani zaidi ya asilimia 60 ya kaunti hiyo sasa imesombwa na maji kufuatia mafuriko.
We need all the help we can get from everyone, but we are demanding and asking for the most help from the national government, because these citizens do not belong to the county government only.
Let's get proper, well managed program, because the El Nino flood is here with us. Like now where I come from, Eldas, over the last 2 days, the entire sub-county headquarters has been submerged actually with water.
Kulingana na wabunge kutoka eneo hili la kaskazini mashariki mwa Kenya, katika kaunti zingine hali ni sawia na Wajir, wakinyoshea kidole cha lawama serikali ya kitaifa wakidai utepetevu katika kuangazia swala la mafuriko nchini.
The national government that we see in northern Kenya is called Kenya Red Cross Society. Those are the only people who have done any response in our area.
And we are seeing less of the department, the national department that are supposed to be giving hand to the people at such a time.
Kulingana na taarifa kutoka kwa Wizara ya Usalama wa Ndani, kaunti 33 zimeathirika na mafuriko na tayari operesheni za dharura zimeng'oa nanga.
The disaster is with us. We must take this issue seriously.
The magnitude of the problem and the response are not matching, and there is need for more effort.
Ndege hii inapeleka dawa katika kaunti ya Wajir. Swali ikiwa dawa hizi zitawafikiaje wenyeji waliopo vitongojini? Viongozi wa kaunti hii wakitaka msaada wowote ambao watakaweza pata. MoigeWilliam, uwanja wa ndege wa Wilson, kaunti ya Nairobi.